Naam, karibu tena mtazamaji. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Wadigo kusini mwa pwani kule kaunti ya Kwale, wakiwemo wazee wa kaya, wanalalamikia dhuluma za ardhi, haswa zile ambazo muda wake wa kukodi umeisha. Viongozi hao wamevilaumu vyama vyote vikuu vya kisiasa kwa kulipa kisogo suala la ardhi, huku ardhi zikiendelea kuuzwa kwa wawekezaji binafsi. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Katika mkutano wa pamoja huko Diani, viongozi hao waliohusisha msemaji wa jamii hiyo Chirau Ali Mwakwere wamelaumu serikali kwa kutotilia suala la ardhi maanani, wakiongeza kuwa mengi ya mashamba yanaendelea kuporwa.
Waambia hiyo serikali imeamua hakuna tena kuongeza. Wanafanya nini? Wanagawanyana wenyewe hekta 10,000 hekta, kwa sababu pale Lungalunga Ranch ni 163,000 hectares, pakubwa sana.
Bwana Mheshimiwa Ruto ndiwe rais wa Kenya. Serikali zote zilimtambua Mdigo. Katika mawaziri Wadigo walikuwemo, lakini la ajabu sasa.
Mwakwere aliyekuwa ameambatana na wazee wa kaya amevilaumu vilevile vyama vikuu vya kisiasa kwa kutumia suala la ardhi katika kampeni zao, ila pindi tu baada ya uchaguzi wanalipa kisogo.
Vyama vilipo hapa Kenya twavijua vyote. Kuna chama kimoja tutaingia, ndivyo sivyo? Tumejaribu vyote, hakuna tusaidia chochote, dhuluma tu. Kwa hivyo sisi hatupigani tena.
Yuko katika cheo kikubwa cha serikali. Hakuna mwanasiasa wa Kidigo ambaye yuko katika cheo kikubwa cha serikali. Hakuna wasomi wa Kidigo ambao wapo katika serikali. Kwa hivyo Wadigo wamefanya mkutano kuuliza, je, sisi serikali inatufikiria vipi?
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Kutoka maeneo ya Kwale tuelekee Turkana ambako kama